Tufe watatu wapone 200 wapate barabara.
Official kaka kuona, nimeona za kwangu ndo hizi nachora nazo.
Wazi. Maisha gani haya?
Ndo kama hivi sasa napochora.
Ndo naondoka.
Yaani hapa tunataka barabara. Eshakuja makamu wa Lukuvi, tunachotaka sisi ni barabara. Tunaoka huku vichochoroni. Nyumba moja ndio inazuia mtaa mzima. Ye ni nani? So uchawi tu. Eshakuja mpaka makamu wa Lukuvi akashindwa. Lukuvi akiwa waziri wa ardhi, makamu wake akaja hapa kwenye huu mti akashindwa. Tunataka barabara. Kwisha. Raia wenye hasira kali tumechafukwa. Yeah. Walete wajeda, walete migambo, si tumesimama. Yeah. Tufe watatu wapone 200 wapate barabara, tufe wanne barabara ipatikane. Hatuogopi. Hii ni adabu. Nasi tulizokaa huko mbele au hata lingekuwa soko lingepitiwa. Hata lingekuwa ni soko lingepitiwa. Wewe barabarani unalima mchicha. Hiyo ni haki kweli? Ndekodi mchicha kuna ndekodi mimi. Wewe ni vipi? Wewe mulika mchicha kule. Si unaona mchicha barabarani? Kwa sababu sisi wa vichochoroni tunabeba wagonjwa migongoni, kisa mtu mmoja tunabeba mgonjwa mgongoni mpaka mtoboze rodi. Tunataka barabara. Mimi kama kufa ni wako, kama ni uchawi andoge mimi nianze leo.
Au kwa majina mengine naitwa Ranazi. Mimi ni mkazi wa hapa Soko Mjinga Unlimited. Hii shida unayoiona yote hapa mwanahabari, hii shida unayoiona yote hapa imechangiwa na nyumba kupata moto. Ile nyumba pale imeungua. Tumeita idara, nani, tumeita zimamoto fire, wamezunguka wamekosa njia ya kuingilia kufika kwenye ile nyumba iliyopata tatizo pale mbele. Sisi tulichoamua tukazima kwanza moto, tumeokoa kwanza ile nyumba pale hivi. Tulipomaliza kuokoa ile nyumba ndio watu wakaona sasa, wananchi wakaona tatizo la fire kuzunguka na kutokufika kwenye ile nyumba pale, tatizo ni njia hapa hiyo ambayo mzee kakataa kuitoa. Kwa hiyo ndio unavyoona sasa hivi wananchi wanapambana kujitafutia haki zao wenyewe hapa.
Kwa majina yangu naitwa Medeus Mtui, na biashara ndogo ndogo kama duka na baadhi ya simu, fedha, vyakula, gesi na vinywaji.
Ameshapata chochote kitu bana jomba. Maisha gani haya? Sasa bora tuchukue riziki tu tuondoke mokomoko.
Maisha gani haya?
Shapata yeye hata ya tunaelewa bana mjomba. Kidogo chetu tumepata. Hapana, sisi wa hizi. Sisi tunasaidia jamii kufanya kitu kilichokuwa more than others. Tunatengeneza maana majanga akitokea sasa sitaharuki tena mtaani, bora tu si ndo kama hivyo. Sasa si mambo na hela. Unaona nini? Ni hela bidhaa. Hii si aiba nimechukua. Nimechukua ili afanye barabara ipite. Hii naenda kujengea mbwa wangu hata pale nao wakae rada.
Maisha gani haya?
Maisha gani haya? Mimi hapa, mimi naita Banamunda King. Official kaka kuona, nimeona za kwangu ndo hizi nachora nazo.
Wazi. Maisha gani haya?
Ndo kama hivi sasa napochora.
Ndo naondoka.
Kwa jina naitwa Nuru Sindiko Kivuyo, ni mwenyekiti wa serikali wa mtaa Makao Mapya, kata ya Sinoni. Ile barabara iko kwenye mipango ya serikali na iko kwenye master plan ya serikali. Na barabara ile kuna bomba la maji taka liko chini ambalo maji taka hayo yanatoka msikitini kwenda kwenye main kubwa ya idara ya maji. Yeye alijenga kwa ujanja ujanja, kwa sababu viongozi huko waliokuwepo nadhani hawakuwa na nguvu ya kumdhibiti, wangemnyima kibali au wangemstopisha, hata eti asingekuwepo. Nadhani kwa wananchi wao iko sawa, kwa sababu leo wameona fire haijaingia kwenda kuzima moto pale. Mhusika naye amejificha kutokana na wananchi nao pia wangeweza kumzuru. Nilichomshauri kwamba akae pembeni, takuja kwa njia ya simu kwamba ajifiche asije akauawa na wananchi.
Na wanabomoa kote pale.
Wanabomoa upana wa Wanabomoa room moja iko mbele kule na lile geti wameshalitoa na ule ukuta ambao ulikuwa unazuia barabara isipatikane pale.
Jiji lilikuwa tukae mazungumzo ili wanikamilishe nitoe haki stahiki, lakini wao wakachochea kwa kweli gari ilikosa mahali pa kupita.
Wanasema lile eneo lilojenga ni eneo la barabara, na ukweli gani?
Si kweli. Mtu mmoja anatakiwa kusema ni mpango miji, hiyo maeneo ni ya squatter. Na ni eneo langu kutoka huku chini huku. Ama jirani amevamia eneo langu na kesi iko mbele, hamna anisikiliza.